Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady. Mwanadada huyu bwana alikuwa design kama hajaposti siku kadhaa, kwa manake sasa watu walikuwa wanamsubiria posti ili waje waibuke na yao Sasa tumekwisha kukuletea kitu ambacho kaweza kukiposti, ni video ambayo inaonyesha anatembea tu, yuko huko South Africa, video ya nyuma kidogo.
Watoe neno kabisa.
Alafu pale chini yani pale chini akaandika kwamba haina haja ya caption, lakini kwenye ile video unasikika wimbo wa Zuchu na Diamond Platnumz ambao unaitwa Litawachoma.
Zuchu.
Kwa design kama akawa anaonekana kuwajibu wale wote ambao wanachukia yeye kuwa kwa Diamond, wanachukia yeye kumletea watoto, kuleta watoto wa Diamond kuona baba yao, wanachukia kuona vile ambavyo anatembea tembea, anazunguka huku na kule, anatembezwa na Diamond na vitu kama vile.
Sawa sawa.
Kwa maneno sasa ya watu yakawa ni mengi sana. Hapa naona kuna ushabiki ambaye amekuja na kusema kwamba bado atakutupilia mbali, atakumwaga, kwamba he will still dump you, kwamba bado atakutupa unaona, hata kama umejileta, umejibebisha.
Atakumwaga. Hata kama umejileta. Diamond atakupiga chini tu.
Unaona, sasa huyu baada ya kusema kwamba bado Diamond atakubwaga, Zari the Boss Lady bwana design kama hicho kitu hajakipenda, kwamba watu wanafikiria nini kuhusiana na mimi kumwagwa na Diamond.
Okay. Kuhusiana. Kweli.
Yani licha ya kuambia kwamba litawachoma sana, litawachoma sana wenye roho mbaya na litawachoma sana, lakini bado huyu hapa anasema kwamba wewe hata kama ukisema sijui nini, hata kama unatuwekea video ya wowowo nyuma linatingishika na nini, lakini bado
Okay. Sana. Lakini bado wewe atakumwaga.
atakumwaga. Sasa Zari the Boss Lady hajapendezeshwa na hicho kitu, akaja akamjibu kwamba akasema kwamba how will he dump me when I'm not even dating him.
Kweli.
Anamaanisha kwamba ataniachaje, atanibwagaje wakati hata sina mahusiano naye, kwamba hata sina mahusiano naye.
Ataniachaje, atanibwagaje wakati hata sina mahusiano naye.
So akasema kwamba cha kukusaidia, shika moyo wako, shika moyo wako na uanze kuomba kuhusiana na huo moyo wako mbaya. So akasema kwamba now repeat after me, kwamba naomba unifuatilize kila ambacho nimesema, alafu akaweka amen.
Amen.
Kwa hiyo huyu hapa Zari the Boss Lady anasema kwamba ni wanaosema Diamond bado atanitenda, Diamond bado atanimwaga chini, Diamond bado atanibwaga.
Kiaje. Okay.
Kivipi wakati sipo hata naye katika mahusiano ya kimapenzi?
Kweli.
Sipo naye katika mahusiano ya kimapenzi, unaona? Hiyo sasa Zari the Boss Lady kitu ambacho anakiamini ni kwamba yeye hawezi kurudiana na Mondi, lakini atazidi kuwa karibu na Mondi,
Yani maana na Mondi. Kwa maana yake wale wote ambao tunakuwa tunafikiria Zari yupo Mbezi Beach, yupo, lakini huenda kila mtu analala sehemu yake.
anazidi kukana. Wenda sinaga na kale ka video ambako kalisambaga kale kwamba Zari yuko kwenye kitanda tofauti na kile ambacho analalia.
Yani si ndio hivyo, yani na cha Mondi, yaani Mondi hapo kitanda chake anachokuwa ambacho anaposti mara kwa mara akiwa na watoto wake tofauti na kitanda cha Zari.
Lakini usiku watu wakasema usiku sana move.
Inawezekana usiku akawa anatoka naenda, au ndio hivyo kweli kila mtu ameshaamua kumkazia mwenzie. Inawezekana, kwani shingapi? Mimi nina furaha mmeleta watoto wangu fresh, na huyu hapa akawa analala kwa sehemu yake, inawezekana. Kwa hiyo kama mtu hadi kusema anajiamini kwamba mimi sipo naye tena sasa hivi, sasa yani mtu ataniachaje wakati sipo naye? Yaani sipo naye, yani hatoki mahusiano tena sasa hivi. Tupo tu kama baba mama tunalea watoto wetu.
Ila kama sio hivyo, basi Zari lina msimamo.
Inatoka na mnywa moto, maana yake ishagamua, kwa sababu unajua hili swala kama sio mara ya kwanza kuliongea hivi. Mara nyingi sana nasema sasa vipi sasa mimi nirudiane naye kivipi, ataniachaje, atanitendaje wakati mimi sipo naye tena sasa hivi? Kama kweli yuko hivyo basi mdada ana msimamo. Na kama ana msimamo basi na Mondi pia ana msimamo. Na yeye Mondi enda na yeye amekaza. Mimi naamini kabisa mtu yuko kwenye nyumba yangu kalala sehemu najua chumba fulani.
Sasa hapo nataka ubakaji. Nyie ndio wabakaji.
Sio ubakaji.
Nyie ndio wabakaji.
Mimi maana nataka niongee kitu hapo.
Sasa unaposema eti nani mtu yuko kwenye nyumba yangu?
Kalala kwangu kwenye nyumba yangu. Naweza katumia kama niliwahi nilimtongoza tukiwa tufahamiani akanikubalia. Leo hii tumeshazaa na watoto.
halafu nishindwe kumshawishi mpaka kubali mimi niende kulala naye, nishindwe kumshawishi kwa maana yake pia mwanaume anaonekana kabisa na yeye anataka akalizia, anataka tukufanyeje kulea watoto wao tu wawe na furaha watoto, lakini sio mambo ya kuchikuchi nini ametupilia kule mbali, kwa sababu ni issue ndogo sana, ni kusukuma, ni sawa tu na kumsukuma mlevi kwa mteremko, utamkuta kule kalala chini.
Kalizia.
Mondi kaona yeye kaamua naye ana msimamo wake
Huyu hapa anasema kwamba bwana, unawezaje kumeza dawa za mtu? Kwamba unawezaje kumeza dawa kwa maumivu ya kichwa ya mtu mwingine?
kwamba wewe unauma kichwa, afu ngoja mimi naogopaga dawa, ngoja nikumezee mimi.
Alafu kuna sasa kwamba da, kumbe aliyeimbwa ni wewe, maana umekera kweli kweli mpaka ukasemea moyo wa Diamond. Kwamba huyu mtu anasema kwamba umekera kweli kweli mpaka umesemea moyo wa Diamond, kwamba yule ambaye alisema kwamba he will still dump you.
Huyo
So akaja akasema kwamba utasemeaje moyo wa Diamond aisee. Kwa sasa kwamba na bado mtayarisha sana, Mama T anapendwa bila tunguli.
Wiki nzima Zari anapenda kusema kwambia watu watahalisha.
Nasikia tena
Ilikuwa hatari
kwa sasa kwamba wewe ndo wasema wivu tu umekujaa, utakufa na roho yako mbaya ya wivu. Kwa sasa kwamba kwa nini unawajibu washenzi kama hawa? Wasikupotezee muda bwana. Kuna sasa kwamba anasemaje kwamba maskini mna kazi mbona? Kwamba maskini mbona mna kazi?
na kazi. Hebu angalia huyu jamaa labda ana pesa.
Mashabiki wa Zari za Nation.
Zari Nation inaonekanaga naye yuko vizuri kwa sababu hizi kauli zake ni tata sana. Kauli, yani sio mara ya kwanza.
Yaani huyu ndo shabiki wa Zari ndakindaki sasa.
Yaani hao ndo wapenzi kwa sababu wanakuambia yani yeye kwamba ni sisi tulibakia, ni mwana andika ujumbe sema ni sisi tu ambao Zari tulibakia, si Zari anataka kutoa hela, kwa sababu anasema kwamba ni sisi Zari ambao tulibakia baada ya wewe kutoka madai watu wakaanza kutukana, wakaanza kuongea vibaya, tulibakia wachache sana, ni mimi na wengine si akamtagi na mwingine sina, akasema au Zari katangaza dau la pesa nini, mbona anasema tulibakia wachache Sasa ni sisi tuliobakia wachache, kipindi kigumu, kipindi wewe umetoka pia watu wakaanza kutukana, akamtagi na mwenzake ambao alibakia wachache.
Wewe. Wewe.
Akasema vipi au Zari kaahidi kutoa kipunga nini? Na mimi nikataka nimwambie na mimi nifikirie, na mimi nilikuwepo kuwepo, na mimi labda na mimi naweza kupata chochote. Acha tuone bana, Zari Nation anapenda kuleta watu wenzao maskini.
Huyu mwingine sasa kwamba mwambie mwaka unaisha na hatutaki makasiriko. Kwa sasa kwamba Mama Tifa unajua kuwakomesha. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba litawachoma sana na bado. Kuna wengine kwamba hakuna watu watakaokaa milele kwa milele bila kugombana. Hicho ndicho kipimo cha upendo. Usione watu wanazeeka pamoja wakiwa katika mahusiano, lakini kuna siku wanagombana na kurudiana. Asema kwamba huo ndio upendo wa kweli. Is that true?
Kweli.
Kweli?
Kweli hauwezi mkaishi maisha mseleleko mwanzo mwisho, mkaishi kwa burudani, mna furaha siku zote, hapana. Inafikia hatua mambo ya ugomvi yanatokea na ndo maisha. Yaani hamwezi mkaishi yani nyie mko fresh tu kila siku, yani lazima kuaruzana kuwepo, nini kugombana nini, mpaka mwende hata kwa wazazi mkawakalishwe, mshauriwe tena mrudi. Kawaida kabisa, ndo mapenzi yalivyo na ndoa. Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa unafikia kwamba mimi nitakuwa naishi maisha ya burudani au anakuambia mimi sitokupiga mke wangu, hapana, nakudanganya. Hayo yanatokea kwenye maisha, kwenye ndoa.
Okay. Bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wale ambao bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.